Karibuni tena, nashukuru sana kwa kuniunga mkono. Kama unaniangalia kwa mara ya kwanza, naitwa Mama Chakubanga au Happy. Na kama huja subscribe, sijui unasubiri nini au ni uchoyo? Si vizuri. Mimi niko hapa kila siku nalia, naombeni msubscribe, msubscribe basi. Khalas. Jamani, kina Shagale wenzangu, naomba tuongee. Kwanza kabisa nawapa pole wale wote ambao kila akienda kwenye nyumba hakai, anaondoka. Anaenda nyumba hii anakaa mwezi mmoja, miezi miwili, anarudi. Anaenda kwingine ananunuliwa, anarudi. Karibia mwaka au mwaka, ndugu yangu. Na kwa mfano labda umekaa huku miaka nenda rudi. Rudi kwanza nyumbani. Riziki ipo tu. Kuna muda usilazimishe vitu. Hebu nenda nyumbani, kama ukaombewe, kama ukafanyiwe dua, vyovyote itakavyokuwa, ukatambike, ili mradi ujue. Saa nyingine nyumbani wana manunguniko kwamba mwanetu tangu ameondoka hajarudi. Ndiyo kutafuta kupo, hata ukitafuta miaka 10 hutamaliza. Na wale ambao mpo kwenye nyumba mnafikiria kutoka kwenda ubalozi, habari mbaya ni hii. Ubalozi sio sehemu ya kukutafutia wewe kupata nyumba. Ubalozi ni sehemu ya suluhisho. Ukitoka kwenye nyumba mmeshindwana, ukienda ubalozi, ataitwa bosi wako, utaitwa wewe, mtakaa chini, mtasuluhishwa, urudi kwa bosi wako. Na najua mashagala wengi hauwezi ukarudi tena kwa bosi wako. Kwa hiyo unategemea ubalozi kusaidia kutafuta nyumba. Ubalozi hawafanyi hiyo kazi. Maajenti ndio wanafanya hiyo kazi. Shida iko hapa. Bosi wa kwanza labda uliuzwe shilingi 500, riali 500. Bosi wa pili, maajenti wengine wanavyofanya, bosi wa pili hela itaongezwa, utauzwa tena kwa bei ya juu, labda 700. Ukishindwa tena kule, ukirudi utauzwa 900. Mwisho wa siku dau linazidi kupanda tu, na unaenda kwenye nyumba haukai. Siwacheki, najua ni matatizo. Kuna wengine wanapitia changamoto sana, kila akienda huko hakai, kila akienda huko. Sasa tuelewe ni shida ni nini. Wale ambao mko kwenye nyumba, naomba mjitahidi mtulie huko. Ukienda ubalozi kwa mfano Tanzania saizi ukienda ni unarudishwa nyumbani. Utaki usitake. Ubalozi washaona kero ni nyingi. Kwa hiyo wanachokifanya saizi ni tiketi nyumbani. Huko kwenye nyumba, madam ana mdomo, ziba pamba masikio. Kazi nyingi, fanya unachoweza. Mwambie madam, hii siwezi, ndamalizia kesho au ndafanya kesho au siku nyingine. Kuna zile kazi zina kipaumbele na zingine hazina kipaumbele. Kwa hiyo zingine weekend ikifika, madam unatoka, niache mimi nifanye moja mbili tatu. Usibishane, msiwala msibishane, msijibizane. Jamani, yani saizi mtihani, watu wamejaa huko kwa maajenti, wengine wanatoroka kwa maajenti. Ukitoroka kwa ajenti, ukienda huko nje ukipata matatizo, pua yako utairudisha wapi? Ni ngumu kumfesi mtu ambaye ulimtoroka, eh? Lakini kila mtu na akili yake, na tunaomba Mungu huko mnakotorokea, Mungu awalinde tu, malize salama. I would like to say sorry to all those maids who are going through a lot. I know. So, I want to say this to maids. There are some maids, they are here working almost a year. Every time they are going to a new house, they don't finish it. They run away. They change houses. I know, yes, there is problem, and I am not laughing at them. That's why I said I am sorry for that. Please, my dear, if you have maybe 5 years or more years in Gulf countries, go back home. Yes, go home. Go, maybe they will pray for you. Maybe you'll go to the traditional whatever. Do anything. Because sometimes we also don't know, maybe our parents, maybe your parents, they are complaining. They have sorrows. They are like, oh, my daughter, since she has gone, she has never returned. It has been so long. They are feeling so bad. Maybe because of that. This is for Africans.
I hope you understand me. You know, money is always there. Sometimes it's like we are forcing and things are not happening. Then you never know. When you go back, you will find another opportunity. Another thing, if there is a lot of work in the house, this is what you should do. Do what you can. The rest, tell your madam, "Madam, I am tired. I will do this tomorrow. Oh, madam, this one I will do on weekends," because what I know, there are things which are priority and the others, they are not. They are not necessary. So please think, my dear. Don't run from the house because of too much work. If it's a lot of ironing, tell them reduce this ironing. If it's a lot of cooking, please, today I'm tired, I can't cook. Okay? I beg, madam, madam, please, I can't cook today, I'm tired. Tell them like this. Tell them, "Madam, this ironing is too much. I can only do maybe for three people or for four people. The rest, if they are big, please, madam, tell them to do it." Okay? Don't run away. Find these ways. Because there's a lot of problems. Every day housemaids are running from the boss's house and they are going to agents. There are a lot of housemaids in these agents' house, and other housemaids, they are running from agents going outside. I'm telling you, if you are running from your legal agent, you go outside to fake agents. By the time you want to go home, you'll have to face your agent. I don't know how you are going to show up your nose. That's what I am saying. So be very careful.
Asante kwa kuangalia, na kama hujasubscribe mpenzi wangu, tafadhali naomba subscribe na tuonane tena baadaye. Mungu awabariki.